Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa hatua ya leo, kwa sababu tangu tukio hili litokee 2017 mwezi wa 9, leo ndo tunafika rasmi na Mheshimiwa Lissu kukabidhiwa gari letu hapa polisi likiwa limeharibiwa vikali. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, walilolitaka lilishindikana. Leo tuna Lissu mbele yake hapa. Walilokusudia wametangulia mbele ya haki, waliotangulia wameenda kupata na adhabu za kaburi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakuomba tulindie kiongozi wetu huyu. Tunatoka hapa Central tukiwa na amani. Tunatoka hapa Central tukiwa na baraka zote za jeshi la polisi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya kila jambo. Tuko hapa leo kwa ajili ya rehema na neema zako. Tunakushukuru Bwana Yesu. Tizama, ulisema katika maandiko yako watashindana lakini hawatashinda. Lakini pia ulisema hutokufa bali upate kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Leo hii Mheshimiwa Lissu na sisi wote tuko hapa mbele ya gari hili ambalo lilitokea tukio kubwa na la ajabu la kutisha, tukiyasimulia matendo yako Mungu, tukisema asante Bwana Yesu, tukisema asante Mungu ambaye hujawahi kutuacha. Mungu, vita hii umeipigana wewe. Vita hii si ya kwetu Bwana Yesu, ni ya kwako mwenyewe. Mungu, endelea kumlinda Mheshimiwa Lissu, mfunike kwa damu yako ili lilo liloweka ndani yake likaweze kutimia. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunasema asante wewe Mungu ambaye hujawahi kutuacha. Hata leo tumeona nguvu na uweza wako, tunazidi kukutegemea wewe Mungu. Tunasema asante Bwana Yesu, tunakuinua na kuliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini, amen.
Amen.
Nawashukuru wote kwa kuja na nawashukuru wote kwa maombi yenu, kwa misaada yenu, kwa kuwa pamoja na mimi miaka yote hii. Hii gari, haya matundu yote ya risasi haya yako hapa ya kwenye huu mlango peke yake yako, naweza mkahesabu, lakini haya maana yake ni matatu kati ya haya yalipiga hapa, piga kwenye ili nyonga hapa, nyingine ilipiga hapa, mkono ulipasuliwa kabisa, unaona. Nyingine ilipiga hapa, unaona. Nyingine imepiga, zimetokea nne hapa. Ndio maana siku hizi nikivaa suruali inateremka. Msidhani napenda, wanahitaji watoto wa mjini. Inaitwa katakei. Sipendi katakei, lakini imetokana na risasi nne sijui ziliingilia wapi, lakini zilitoka nne kwenye chini kidogo ya nyonga, smash kabisa nyonga. Nne zingine zilipiga huu mguu. Ndio maana huu mguu ni mfupi kwa sentimita 7 na nauvuta. Kwa risasi nne zilipiga hapa, na nyingine zilitolewa tumboni, na nyingine bado imebaki mgongoni mahali. Kwa hiyo mkiangalia haya matundu, haya matundu maana yake ni haya makovu ambayo ninayo na huu mguu ambao ninauvuta pamoja na yote haya. Lakini Mungu ni mwema, bado niko hapa, bado tuko pamoja. Sasa hii gari tunaichukua tukaitengeneze, tubadilishe hii milango, tutaihifadhi mahali. Gari ilikuwa mpya hii na haijaharibika sana kama mnavyoona. Inahitaji kutengenezwa ifanye kazi. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya kama mnavyofahamu. Kwa hiyo tutaenda kuifanyiwe matengenezo, irudi kazini. Siku ikifika wakati haiwezi tena kufanya kazi, tutarudishia hii milango, halafu tutafanya utaratibu iwekwe kwenye makumbusho ili Watakao kuja baada yetu waje wajue kwamba hii nchi kuna kipindi ilipitia kwenye vitu vibaya kama hivi. Kwa hiyo ndicho tutakachofanya. Nafikiri kwa vile Watanzania na watu wengine, watu wema wengine sehemu mbalimbali duniani walisaidia katika kunitibu, nafikiri sitafanya vibaya nikiwaomba vile vile wanisaidie kutengeneza hii gari ili irudi barabarani kufanyika, na baadaye tawaomba vile vile msaada itakapofika wakati ipelekwe kwenye makumbusho ikawe somo kwa watoto wetu na watoto wao watakao kuja baada ya sisi. Kwa ya kwangu ni hayo. Kwa mara nyingine tena niwashukuru kwa kuwa pamoja na mimi, kwa kunishika mkono miaka yote hii. Niwashukuru polisi, jeshi la polisi kwa kulitunza hili gari. Nchi hii vielelezo vya uhalifu huwa vinaharibiwa sana. Lakini hii gari mmekaa nayo muda wote huu, nafasi yenyewe ndogo kwa ajili ya vielelezo vyenu vingine, na washukuruni kwa kuitunza, na mimi niwatakieni na nyie vile vile kazi njema na Mungu awabariki. Basi nawashukuru ndugu zangu. Sasa kama itapandishwaje mimi sijui, lakini tuipeleke ikaoshwe, tutafutie matairi, tuifanyie utaratibu wa matengenezo.
Yote yakawa anajionyesha.
Na inawezekana, kila kitu kinawezekana. Kama ingekuwa ni mapenzi yangu mwenyewe lingewekwa kwenye makumbusho hivi lilivyo, bila kuguswa chochote. Lakini sasa nahitaji usafiri na magari ya kuazima azima pamoja na wema wa wanaoniazima, sitaki niwachoshe sana. Sasa kwa vile bado inaweza ikafanya kazi, itabidi tu ifanyie matengenezo. Hii milango itaondolewa tu, alafu itahifadhiwa mahali, alafu siku ikihitajika kuliweka kwenye makumbusho itarudishiwa ili iwekwe kwenye makumbusho. Sawa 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 sawa.
Umesema baada ya hapo litaweza kwenda makumbusho. Makumbusho ni ya serikali. Je, serikali kweli watakuwa tayari kulipokea hili gari kuliweka makumbusho kule liendelee kubaki kwa ajili ya vizazi vijavyo?
Tutatengeneza makumbusho yetu sisi wenyewe. Tumezoea kufikiria kwamba vitu kama hivi ni vitu vya serikali tu, lakini ukweli ni kwamba hata wewe unaweza ukatengeneza makumbusho yako. Kwa hiyo mimi nitapendekeza likawekwe kwenye makumbusho ya nchi, lakini kama wakubwa watasema hawataki kukaa na ushahidi wa aina hii wa jinsi ambavyo tumepigania demokrasia yetu na gharama zake, basi tutatengeneza utaratibu mwingine wa kuihifadhi katika makumbusho binafsi. Yeah. Nawashukuruni jamani.
Mtazamaji wa Mkuti TV uliokuwa ukiendelea kutufuatilia tukio zima ambalo leo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kukabidhiwa gari yake rasmi, na kama jinsi mlivyoweza kutazama gari kwa namna jinsi ilivyokuwa imeshambuliwa, na mengi pia ameweza kuyaongea na kusema itakuwa ni mojawapo ya kulipeleka gari hili katika kumbukumbu ili iwe kwa kizazi kinachokuja baadaye na wenyewe pia waweze kulitazama. Na pia vile vile ameshukuru uongozi mzima wa jeshi la polisi, Namna jinsi walivyoweza kulitunza na mpaka sasa hivi, maana ni takriban miaka mingi imeweza kupita. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari, niliokuwa nikikuletea habari hii mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Kwa sasa naomba niishi hapo.